Kama mnavyofahamu, uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Hata hivyo, naomba niseme kuwa hakuna uhuru wa kidemokrasia usiolindwa na kusimamiwa na sheria, taratibu na kanuni. Hivyo basi, pamoja na demokrasia na uhuru wa watu, niwaombe Watanzania tujidhatiti kufanya shughuli zetu tukizingatia masharti ya sheria za nchi. Hapa vile vile katika kulinda uhuru wa kidemokrasia NAKUSUDIA kukutana na viongozi wa vyama vya siasa Tanzania ili kwa pamoja tuweke mwelekeo wa kuendesha shughuli za kisiasa zenye tija na maslahi kwa nchi yetu. Katika hatua nyingine, tutashirikiana pia na mhimili wa mahakama katika kuimarisha mifumo ya utoaji haki, ikiwemo kuendelea kujenga miundombinu ya mahakama, kuongeza idadi ya majaji na mahakimu na kukuza matumizi ya TEHAMA ili kuongeza kasi ya kusikilizwa au usikilizwaji wa kesi na uwekaji mzuri wa kumbukumbu za mahakama. Niombe mahakama kupitia Jaji Mkuu kwamba vyombo vya utoaji haki vijielekeze zaidi au zielekeze nafsi zao zaidi katika kutenda na kuhukumu yaliyo ya haki kwa wananchi. Na katika hilo tutaendelea kuziimarisha taasisi nyingine za usimamiaji haki ikiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Wakili Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Polisi, TAKUKURU, magereza na taasisi nyingine za aina hiyo. Mheshimiwa Spika, Serikali ya awamu ya sita kama ilivyokuwa ya awamu ya tano itaendeleza jitihada za kuimarisha nidhamu na uwajibikaji kwenye utumishi wa umma. Tunakusudia kuimarisha taasisi na pia kuweka mifumo ya uwajibikaji ambayo itahakikisha kwamba viongozi na watumishi wa umma katika ngazi zote wanawekewa malengo yanayopimika. Mfumo uliopo sasa, ikiwemo mikataba kati ya kiongozi na walio chini yake pamoja na OPRAS, tutaiangalia upya. Tutawapima viongozi na watumishi kwa namna wanavyotimiza majukumu yao. Hatutawaonea aibu viongozi na watumishi wazembe, wezi na wabadhirifu wa mali za umma. Tutaendeleza pia juhudi za kupambana na rushwa kwenye utumishi wa umma, na wajibu huu wa wafanyakazi, nataka niseme wajibu huu wa wafanyakazi wa umma ni lazima uendane na haki zao. Hivyo basi tutasimamia mageuzi katika utumishi wa umma na kutazama maslahi ya watumishi ikiwemo swala la upandishaji vyeo na mishahara. Aidha, tutaendelea na jitihada za kuwawezesha wananchi kiuchumi, hususan makundi yale maarufu ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tutaendelea kutoa mikopo ya asilimia 10 kupitia halmashauri zetu kama mgao ulivyo, na vile vile tutaendelea kuimarisha mifuko mingine ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tutaendelea pia kuboresha mazingira ya kufanya biashara kwa wajasiriamali wadogo, machinga, mamalishe, babalishe, waendesha bodaboda, bajaji na watu kama hao, ikiwemo kuwatengea maeneo mazuri ya biashara na kuwawekea miundombinu pamoja na kuviboresha vitambulisho vyao ili viwe na taarifa muhimu zitakazowawezesha kuendesha shughuli zao kwa uhuru bila bugudha, lakini pia kutambulika kwenye taasisi mbalimbali wanakofuata huduma mbalimbali. Mheshimiwa Spika, Sekta ya sanaa, michezo na utamaduni inakuwa kwa kasi kubwa. Vijana wetu wengi wamepata ajira kupitia sekta hii. Hivyo basi, kama ilivyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwenye miaka hii mitano tunakusudia kuikuza zaidi sekta hii, hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Tutahuisha mfuko wa utamaduni na sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Aidha, tutaanzisha kidogo kidogo kuanza kutenga fedha kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa zikiwemo za wanawake. Tumechoka kuitwa lile jina alilolisema Mzee Mwinyi. Tunakwenda nje na ushabiki mkubwa, tukirudi kichwa cha mwendawazimu. Kwa hiyo tutajitahidi kuiangalia sekta hiyo angalau basi ipate msukumo na kupandisha ari za wachezaji ili Tanzania nasi tuingie kwenye ramani ya wacheza futiboli. Masuala mengine ambayo yatapewa kipaumbele na serikali ya awamu ya sita ni kuendeleza ujenzi wa makao makuu ya serikali jijini Dodoma. Aidha, kwa kuzingatia vigezo na sifa, tutakuza usawa wa kijinsia kwa kuteua wanawake wengi zaidi. Tutateua wanawake wengi zaidi katika ngazi mbalimbali za uongozi, lakini kama nilivyosema, kuendana na sifa na vigezo. Mheshimiwa Spika, zaidi ya hapo, tutazidisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya, uendelezaji na uboreshaji wa makazi ya wananchi, ambapo tutahakikisha vifaa vya ujenzi vinapatikana kwa gharama nafuu na mikopo ya ujenzi inapatikana kwa riba nafuu. Tutaimarisha taasisi zetu za utafiti na kuendelea kushughulikia kero mbalimbali za wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi, kazi ambayo Waziri wa Ardhi amefanya vizuri sana, lakini bado ana kazi kubwa mbele na tutamtaka asimamie bado kutatua migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Spika, tutaweka mkazo katika kushughulikia masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ili kupunguza athari zinazotokana na mabadiliko hayo kwa maisha ya watu na shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Kitaifa, mbali na sheria yetu ya mazingira ya mwaka 2004, Bunge liliridhia mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi wa Paris, na tutaendelea kushirikiana na mataifa mbalimbali katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Tayari tumeandaa mpango wa utekelezaji wa makubaliano ya Paris ambao utakwenda mwaka 2021 mpaka mwaka 2026, unaolenga kujenga uwezo katika kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi katika sekta za kilimo, mifugo, misitu, nishati, uvuvi, maji, utalii, makazi, afya, miundombinu na kukabiliana na maafa. Mheshimiwa Spika, ili kutimiza masuala hayo yote niliyoyaeleza, bunge hili lina umuhimu wa pekee sana. Kama mnavyofahamu, mbali na kutunga sheria, bunge lina wajibu wa kuisimamia serikali. Aidha, ninyi wabunge ni wawakilishi wa wananchi, na kwa maana nyingine ninyi ni sauti ya wananchi. Mheshimiwa Spika, sitarajii sauti za wananchi ndani ya jumba hili tukufu ziende zikajadili mambo yaliyo nje ya kazi za jumba hili.
Mheshimiwa Spika, kwa hiyo bila ushirikiano na bunge hili itakuwa vigumu sana kwa serikali kuweza kutekeleza masuala yote niliyoyaeleza. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuliomba bunge hili tukufu kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali. Tukosoeni pale inapobidi, na naomba mtukosoe vikali sana. Mawaziri wangu wakileta vitu visivyoeleweka wakosoeni vikali sana. Lakini wakosolewe katika lugha ya kibunge. Na mimi nataka niwaahidi kwa serikali itakuwa tayari wakati wote kupokea ushauri wenu na pia ushauri wa watu wengine wenye nia ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Nitumie pia fursa hii kuomba wananchi kuendelea kuiunga mkono serikali kwa kudumisha amani, kuchapa kazi kwa bidii na bila kusahau kulipa kodi ili kwa pamoja tuweze kutimiza tuliyoyakusudia. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, sasa naomba mniruhusu nitumie jukwaa hili la bunge au bunge lako tukufu kusema mambo mawili madogo. La kwanza ni kuwaonya wale wote wanaodhani kuwa usimamizi wa mali za umma, kusimamia ukwepaji wa kodi, kusimamia uzibaji wa mianya ya kupoteza mapato, kukemea uzembe na wizi yameondoka kuendana na kuondoka kwa Mheshimiwa hayati Dr. Magufuli. Mheshimiwa Spika, nataka niseme hayati mpendwa wetu amekwenda peke yake. Na kama nilivyosema siku ile tunamsindikiza kwamba maono, falsafa na mikakati aliyotuachia tunaendelea kuifanyia kazi. Hivyo basi wale wanaodhani yale yamekwenda naye wamejidanganya, yapo na tunayatekeleza. Nimeona nilisema hili Mheshimiwa Spika kwa sababu tayari kuna baadhi ya watu, mashirika wameanza kulegalega kwenye utendaji. Wizi umeanza kushamiri katika baadhi ya maeneo. Lakini kuna wawekezaji ambao walikuwa kwenye njia nzuri ya majadiliano na serikali wameanza kuvuta nyuma. Nataka niwaambie kwamba mwendo ni ule ule.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Samia kweli. Kweli, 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 kweli Samia. Samia wetu. Kweli, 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 kweli Samia.
Mheshimiwa Spika, hapa tulipofika hatutakubali tena kurudishwa kwenye kuchezea rasilimali za nchi kwa gharama ya maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, Jambo la pili ambalo nilitaka kulizungumza hapa, na hapa nikemee vikali wale walioko kwenye mitandao. Ndugu zangu, dini zetu zinasema na ndiyo kanuni ya maisha. Tunakuja duniani lakini tutaondoka duniani. Na dini zetu zinasema kila nafsi iliyokuja duniani itapatwa na mauti. Lakini kila mauti yana sababu zake. Ndugu zangu, nimekuwa nikiona kwenye mitandao, na nadhani wanaofanya hivyo wanajua kwamba hatutaweza kuwapata, wanatumia mifumo hiyo huko mengine ambayo bado hatujawa na uwezo ya kuwatafuta. Lakini niwaambie tutawatafuta. Nimekuwa nikiona kwenye mitandao taarifa za uchonganishi. Taarifa tuliyopewa na madaktari wetu ya kifo cha mpendwa wetu ni kutokana na tatizo la udhaifu wa moyo ambao ameishi nalo kwa takriban miaka 10. Kuna watu wanajitokeza katika mitandao huko, fulani na fulani na fulani wamempa sumu, fulani na fulani na fulani walikuwa wametega kitu hiki. Sasa mimi niwaambie, kama wana taarifa za maana waje tuwasikilize. Vyombo vya upelelezi na uchunguzi vipo, waje tuwasikilize. Short of that, wasimame kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Taarifa wanazozitoa ni za kugonganisha koo na koo, makabila na makabila. Ni hivyo, waache kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Lakini kama wanajizatiti wanafanya hivyo kwa sababu hatutawapata, basi warudi tu kwa Mungu wao wakajiulize kama hili wanalolifanya lina uhalali au lina maana gani. Warudi tu kwa Mungu, kwa sababu nao ni viumbe pia. Warudi kwa Mungu wakajiulize, je, wanayoyafanya ndiyo? Wangeambiwa wao hivyo wangekubali? Kwa hiyo mimi nilikuwa, Mheshimiwa Spika, nitumie jukwaa lako hili kukemea hayo mawili.